Kwa zaidi ya miaka 5 Jamila Charo amekuwa mchuuzi wa mboga katika soko la Ibiza hapa Ukunda, lakini hana cha kujivunia.
Huwa tunakuja hapa saa 12 asubuhi na mboga. Sasa kulingana na soko vile inaenda, biashara pia hakuna vizuri. Alafu ukibakisha mboga kama hivi huwa ni hasara,
Kisa na maana, soko la Ibiza ni la zamu, akihitajika kufunganya virago vyake majira saa 6 mchana.
ambapo ingekuwa ni vizuri tukipangiwa mahali kwa kuwa tunaweza uzia mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hali hii ikiwasababishia hasara kubwa kwa wachuuzi wa mboga, kwani bidhaa zao huharibika upesi.
Tomato ndio hii, haijauzwa, soko imeisha, nitaenda kuuza wapi? Nimeambiwa nifunge na nitaenda vile niondoke. Nitaenda kuuza wapi jua hii?
Soko la Ibiza likiwa la muuza mboga toka na muuza nguo kuingia, kila mmoja akijaribu kutafuta kibaba chake kutokana na udogo wa soko hilo.
Sasa tungeomba serikali ya kaunti itusaidie, tuwe tukija, wanguo wanakuja mchana wote, wa chakula wanakuja mchana wote.
Wale wa tomato wanapata shida sana. Shida wanasema eti tomato zao zinaharibika, wako na time kidogo.
Mazingira katika soko hili yakiwa katika hali duni, soko la Ibiza likikumbwa na ukosefu wa vyoo. Hii ni hata baada ya wafanyabiashara hao kulipa kodi kwa serikali ya kaunti ya Kwale, huku huduma wanazopata ni duni mno.
Tujengewe choo, maana unaweza toka nyumbani ukifika hapa umekazwa, lakini unashindwa mahali pa kuenda. Itabidi uvumilie mpaka ifike masaa ya kwenda nyumbani ndio uende ukajisaidie.
Kuna ile tunalipa ya county council, kuna ile ya kufagia. Hiyo pesa ni nyingi na tunafanya kwa masaa kidogo. At least soko ikipanuliwa tunaweza furahia.
Juhudi zetu za kuzungumza na wahusika katika serikali ya kaunti ya Kwale ziliambulia patupu, pengine wakichelea aibu kwa huduma duni wanazotoa kwa wafanyi biashara wa soko la Ibiza. Wanasema kwamba nguvu ya mawe ni maji. Wanachohitaji zaidi wafanyi biashara katika soko hili la Ibiza ni kuongezewa mahala pa kuuzia bidhaa zao ili angaa kupata kibaba hata zaidi. Nikigitonga, runinga ya Citizen kutoka soko la Ibiza, kaunti ya Kwale.